Alright. Hujambo na karibu kwenye Vijimambo hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha, of course, mambo ya pita pita, lakini kuna jambo moja ambalo niliweza kulishuhudia ambapo basi kwenye sehemu ya Vijimambo twasema ni tabia ya kustajabisha. Kuna shule moja eneo la Nakuru, ambapo shule hii yasemekana kwamba wanafunzi wameweza kufanya nini? Kusababisha hasara kubwa sana. Walifanya maandamano na katika yale maandamano wakasababisha hasara kubwa zaidi. Naam, kulifanyikaje? Naam, yasemekana kwamba shule hii ambayo iko eneo la Nakuru huwa kwa chakula inapeana chakula asubuhi, inapeana breakfast na mkate. Alafu chakula cha saa 4 break time inapeana pia chai kwa mkate ama ni uji kwa mkate, whichever, lakini kwa mkate. Lakini basi shule hii ikafika mahali kwa sababu ya hali ilivyo ya kiuchumi na kadhalika, usimamizi wa shule wakasema kwamba mkate wa saa 4 haupo wa break time, kunao tu mkate wa asubuhi. Na wanafunzi wakazusha. Yani naangalia nasema wanafunzi wanazusha kwa sababu ya mkate. Wakazusha. La ajabu ni hasara waliosababisha, pesa ambazo wazazi wanakuja kulipa kwa sababu ya hasara ambayo imetokea tokana na wanafunzi hawa kufika mahala ambapo waliweza hata basi la shule limepasuliwa vioo vyote, madarasa yamepasuliwa, kisa na maana. Yani, you can imagine huyo mwanafunzi amekuwa mtu mzima, alafu anafika mahali anaambia mzazi, anaambia watoto wake kwamba, anauliza nini ilisababisha mkafika mahali mkagoma wakati fulani mkiwa vijana? Anasema tuligoma kwa sababu tuliondolewa mkate. Mkate. Mkate ambayo tulikuwa tunaambiwa kitambo na wazazi wetu kwamba soma kwa bidii utajinunulia za kwako, soma kwa bidii utanunua TV ya kwako na kadhalika. Sasa na imagine wakati huo mtoto akasikia kwamba mliandamana mkapasua magari na classes, kisa na maana eti kwa sababu ya mkate, wameondoa mkate wa saa 4. Ndio wanafunzi wanasema ama kweli tulipokuwa watoto tulifanya mambo ya kitoto. Ni tabia gani hii kabisa? Mnaenda mnasababisha hasara ambayo imesababishwa ni zaidi ya mkate ama mikate ambao wanakula. Na imagine watakaoumia ni wazazi. Tabia chwara kufika mahali. Na hata wengine wanaandamana wakifanya mgomo, wanafunzi wakisema wazazi wana pesa, wazazi ni matajiri. Ngoja siku moja utakuwa mzazi ndio utajua. Haya, anyway, katika Vijimambo tunasema tabia chwara. Watoto wetu majenzio ambao wako shule, hai, achaza ovyo. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo tunasema achana na tabia chwara. Kwenye Vijimambo wakati huu, Mungu akutende wema. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kuna notification bell hapo kando, click your notification bell, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwenye Vijimambo nami hapa VMM nasema achana na tabia chwara, au sio?